MBTV, dira ya maisha yako.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Fa'usikunna ya ama Allah bitaqwa Allah, li'annaha wasiyatu Allah fil awwalin wal akhirin. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunashukuru Allah kutupatia taufiki hadi leo kuwa na uhai na uzima, na pia kutufanyia wepesi kuzuru jiji hili ama mji huu wa Singida. Nakumbuka mwanzo nikimwambia Sheikh Zubair nitakuja Singida ni mwaka 2019. Lakini kutokea nimwambie mara nyingi ameniita, kila akiniita huwa nimetingwa na mambo nashindwa kuja, lakini mara hii nikamwambia mimi mwenyewe nitajipangia muda wa kuja. Na alhamdulillah nimefurahi tumekuja. Tulidhania siku tutakazoketi hapa ni nyingi, lakini baada ya kufika tumegundua kwamba tumejiandaa na siku chache kubakia Singida. Laiti ingekuwa tunajua tukajiandaa vizuri ili tumalize kumi la mwisho la Ramadhani hapa ndani ya mji huu wa Singida. Lakini kupata kidogo si sawasawa na kukosa kabisa. Tunashukuru Allah, natumai tutakuwa hapa hadi kesho, kisha baadaye turudi majumbani tukiwa na majonzi kwa kuwa tumeacha watu ambao kwamba tunawapenda na wao wanatupenda. Na hii ndio sunna ya maisha, mnakutana, mnatengana, mnaagana, lakini bado nyoyo zetu zitaendelea kuwa pamoja biidhnillahi tabaraka wa taala. Mimi mada yangu leo nataka niongelee kitu ambacho kwamba kila kiumbe yatafuta, kitu ambacho kwamba si Waislamu tu wana haja nacho, bali hata wasiokuwa Waislamu wana haja nacho, kitu ambacho kwamba wazee wetu wametoa mvi kwa kwenda mbio kutafuta hicho kitu, kitu ambacho kwamba hakipatikani tu kwa bidii ya mtu, bali kinapatikana kwa mtu kutunukiwa na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Je, mnafahamu ni kitu gani? Kitu chenyewe kinaitwa furaha, utulivu wa moyo, wazungu wanasema happiness. Hichi ndo kitu ambacho kwamba watu wengi katika dunia hii wanakitafuta, na ndio ndoto ya wengi na matarajio ya wengi. Kila kiumbe yuenda mbio ili apate furaha katika maisha haya, lakini ni wachache wenye kupata hiyo furaha katika maisha haya. Pamoja na kuwa waja tumetofautiana, kila mmoja na kabila lake, kila mmoja na mila yake, kila mmoja na desturi yake, kila mmoja na mwendeko wa maisha yake, na lugha zimetofautiana na tumetofautiana sote, vyakula tunavyokula, maisha tunayoishi, lakini sote tumekubaliana kwa jambo moja, tunatafuta furaha katika maisha haya. Sasa ni wapi ambapo kwamba mtu anaweza ipata hiyo furaha? Wengine wakadhania furaha yao kuipata ni pale utakapomwasi Mola wao.
Sijui Singida huku, lakini kule kwetu Mombasa ikifika siku za harusi ama siku ya Idi ni siku ya furaha, lakini haitagundulika furaha ya mtu mpaka pale atakapofanya jambo la kumkasirisha Mola wake. Kama ni harusi, bibi harusi siku hiyo ataonekana amependeza mpaka atakapochongwa nyusi, atakapovalishwa nyele ambazo kwamba si zake, atakapovalishwa lensi hizi za macho. Kuna wale wanakuambia tunapenda macho ya rangi ya blue kama ya paka, ya green, wavalishwa malensi. Hii yote wanakuambia leo ni siku ya furaha. Kwa hiyo maadamu wao wanafurahika, wajali kupata laana za Allah tabaraka wa taala. Na ikifika pia siku ya Idi, unapata kuona ya kuwa wengi wanamwasi Allah kwa sababu ni siku ya Idi. Kwa upande wa wanawake, wale wengi walikuwa wakijistiri ndani ya Ramadhan, ikifika siku ya Idi basi ni kana kwamba stara hamna tena, na yule Mungu ilikuwa akiabudiwa ndani ya Ramadhan hayuko tena baada ya Ramadhan. Mtu anamwasi Mola wake, anavaa nguo za ajabu ajabu, unashindwa nguo hizi huyu kavaa kwa kujistiri ama kavaa kuwavutia watu kimapenzi. Na mimi mara nyingi huwa nawaambia dada zangu, mama zangu, ingekuwa mtu kuketi uchi ni maendeleo, basi tufahamu kwamba wanyama wametutangulia kwa hayo maendeleo, kwa sababu wao kutokea waumbwe mpaka leo wako uchi masaa 24. Sasa ingekuwa wao wameendelea kabla yetu. Sasa je, ni vipi mtu ataipata saada, ataipata furaha, atapata happiness? Baadhi ya watu wamedhania furaha inapatikana kwa mali na utajiri. Wengine wamedhania kwamba furaha inapatikana kwa cheo na uwezo. Wengine wamedhania furaha inapatikana kwa kuwa na mke mzuri, au furaha inapatikana kwa kuwa na watoto. Lakini hii yote ni dhana ambayo kwamba haimfikishi mtu kwa malengo anayoyakusudia. Siku zote utapata amani ya kuishi nyumba ya mzazi wako pindi tu utakapoendana na maagizo yake na maelekezo yake. Ikiwa unafuata sharti zake na haukeuki mipaka yake na hauendi kinyume na makatazo yake, bila shaka wewe ndo utakuwa ni mtoto unaelewana na mzazi. Lakini pale utakapokuwa unaenda kinyume na anavyokuagiza, bila shaka itakuwa kugombana na mzazi wako ni kila wakati, na itakuwa hauna amani, na mwisho wa kwisha mzazi huweza kukutoa katika nyumba yake kwa kuwa tu ufuate maagizo anayokupatia. Ikiwa haya yako kwa upande wa mzazi na mtoto, basi ni aula zaidi yapatikane kwa upande ya muumba na aliyeumbwa. Hauwezi kuishi katika ardhi hii kwa furaha na utulivu na mambo yako unayoyataka yaende kulingana na vile unavyotaka, iwapo yote unayoyafanya hayamfurahishi wala hayapendi Allah tabaraka wa taala. Pale utakapofanya lile analolipenda Allah, na Allah na yeye atakufanyia biidhni la lile unalolipenda wewe. Ndo Arabu akasema, anta turid wallahu yurid wala yakunu illa ma yuriduhu Allah fa in sallamna lahu al-amra fima yuriduhu yakfina fima nuriduhu wa in lam nusallim lahu al-amra fima yuriduhu yut'ibuna fima nuriduhu wala yakunu illa ma yuriduhu wa amruhu ba'da al-kafi wan-nun yaqulu kun fayakunu ma yuridu. Wewe wataka na Allah kuna jambo analolitaka kwako, na lile unalotaka wewe ni kwa faida yako, na lile analolitaka Allah kwako pia ni kwa faida yako, si kwa faida yake. Ili upate unalolitaka wewe, tanguliza kutekeleza yale anayotaka Mola wako, na ukienda kinyume basi hakuna litakalokuwa isipokuwa lile analolitaka Allah liwe, kwa sababu amri yake iko baada ya neno kun, kisha baadaye inakuwa lile analolitaka. Kwa hiyo sisi kitu cha msingi cha mwanzo tunachotakiwa tuwe nacho ni tujue ya kuwa mwenye kutupatia furaha na utulivu ni Allah tabaraka wa taala.
Kuna msemo wa hekima unasema, kitu chochote kisichokuwa Allah ukikiogopa unakosa utulivu na amani, lakini Allah peke yake ukimwogopa unapata utulivu na amani. Yaani wewe kama utaogopa mtu utakosa utulivu na amani na furaha. Utaogopa mnyama utakosa utulivu na amani na furaha. Utaogopa chochote kile ambacho kwamba si Allah utakosa amani, utulivu na furaha. Lakini ukimwogopa Allah peke yake unapata vyote vitatu: amani, utulivu, furaha, unapata kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Na kumwogopa Allah ni kutekeleza yale aliyoamrisha Allah na kuyaacha yale aliyokataza Allah. Huwa fi'lu al-ma'muri wa tarki al-mahdhuri, ni kufanya yale ulioamrishwa na kuacha yale uliyokatazwa. Na daktari wetu jana alitangulia kusema kwamba hakuna lolote aliloamrishwa binadamu hapa duniani isipokuwa lina faida kwa maisha yake ya dunia na maisha yake ya akhera, na hakuna lolote amekatazwa binadamu hapa duniani isipokuwa lina madhara kwa maisha yake ya duniani na lina madhara kwa maisha yake ya akhera. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndo katuumba sisi, na yeye yutufahamu sisi zaidi kushinda vile sisi wenyewe tunavyojifahamu, na yajua ni kitu gani huyu nikimwelekeza kikifanya kitampatia faida na ni kitu gani kitampatia hasara. Mfano wake tu ni hizi simu. Hizi simu si zimetengezwa na watu? Ha? Ukienda kununua simu unapewa simu na ndani kuna kitabu, si ndio? Kile kitabu kimewekwa kwa sababu gani? Ili kukupatia maelekezo ni namna gani utaweza kutumia simu yako, uidhibiti vizuri na uihifadhi vizuri uweze kudumu nayo. Na ukienda kinyume na maelekezo yale, mfano ukaiweka simu yako ndani ya maji au ukaiweka sehemu isiyofaa, basi simu yako itaharibika. Yeye alifahamu hayo yote, ndio maana akakuwekea maagizo, na sisi tukawa tuko tayari kufata maagizo ya simu, kuhifadhi simu zetu. Lakini yule aliyotuumba akatuwekea pia maagizo, na ni wachache wako tayari kufata maagizo yale ili tuhifadhi afya yetu, tuhifadhi maisha yetu ya duniani na maisha yetu ya akhirani yawe bora zaidi. Natumai mfano wangu umefahamika vizuri. Sasa sisi ili tuweze kuishi maisha haya na furaha, mimi mara nyingi najiuliza maswali. Ukiangalia wazee wetu zamani walivyokuwa wanaishi na sisi tunavyoishi ni tofauti. Wengi wetu wazee zamani walikuwa wanaishi kwa nyumba za udongo na makuti, hakuna tiles wala matofali. Wengi wetu ilikuwa nguo wanazovaa hawajui kupiga pasi, wanavaa vile zilivyo. Mara nyingine inaweza kuwa zimekunjana, utadhania zimetafunwa na ng'ombe zikatemwa, lakini wanavaa hivyo hivyo. Hawajui kupiga marashi, hawajui kufukiza udi. Lakini pamoja na hayo yote wamekosa, ilikuwa kuna kitu kimoja kikubwa hawajakosa wao. Walikuwa wanaishi na amani na furaha na upendo. Yaani nyumba ilikuwa ni finyo, lakini moyo uko na wasaa kifuani, uko na umepanuka vizuri, uko na furaha. Lakini leo tunaishi kwa nyumba kubwa, lakini nyoyo zetu zimefinyika kwa chuki na dhiki tulizokuwa nazo. Leo tunaishi kwa nyumba nzuri, lakini nyoyo zetu hazina uzuri ndani. Leo tunavaa mavazi mazuri, lakini tunapendeza kiudhahiri wetu, lakini kiundani wetu anayejua ni Mola wetu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala jukumu hili akalitawala yeye peke yake, kwa sababu leo ingekuwa vifua vyetu vinafunguka kwa kila mmoja, hatungeishi daima dawama katika dunia hii tukifurahika na yoyote yule. Kwa sababu kuna watu kwa uso wao wanakuchekea, lakini ukiangalia kifuani mwao wamekubebea shoka. Falfasu ala ras, yani shoka liko juu ya kichwa, watamani wakuangushie tu wakumalizie mbali. Lakini alhamdulillah, ni neema kubwa Allah kutujalia tusijue yaliyofichika kwa watu, kwa sababu hiyo inatupatia amani na utulivu. Ukijua kila mmoja amekuwekea nini moyoni, itakuwa umekosa utulivu katika maisha yako. Sasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anaelezea ili wewe uweze kuipata furaha katika maisha haya na uweze kupata utulivu katika maisha haya, anasema lazima uwe na mambo matatu. Mwenye furaha ni mwenye mambo mangapi? Matatu. Man idha utiya shakara, wa idha ibtuliya sabara, Wa idha adhnaba astaghfara. Haya mambo matatu ukiwa nayo, na watu wengi mambo haya matatu wameyakosa. Mtu ambaye kwamba akipewa yashukuru na kile alichopewa, na akipatwa na mtihani yasubiria, na akifanya madhambi yaomba msamaha. Lazima sote kuna kile ambacho kwamba tumepewa, ingawaje tumetofautiana, kuna wanaoshukuru na wanaokufuru. Lazima sote kuna kila mmoja na mtihani wake. Hakuna anayeishi hapa ndani ya juu ya dunia hii ana mtihani. Sote tuna mitihani yetu, na kulingana na kiasi cha imani yetu ndo tumepewa mtihani. Mtoto wa chekechea hawezi pewa mtihani wake sawa sawa na mtoto wa chuo cha upili. Na sisi imani zetu zinavyokuwa ndogo ndo mtihani wetu unakuwa mdogo, na imani zetu zinavyokuwa kubwa ndo mitihani yetu inakuwa mikubwa. Kwa upande wa sisi binadamu tunamgundua anayetupenda zaidi wakati tuko katika shida, lakini kwa upande wa Allah anagundulika anayependwa zaidi na Allah kwa kiwango cha mitihani anaopewa na Allah. Tumefahamiana hapo? Kwa upande wa sisi binadamu tunagundulika, tunawagundua wanaotupenda zaidi pindi tuko katika shida. Ndo wanatumia ule msemo unasema bora inyeshe tujue wapi kuna vuja, si ndio? Sasa na bora nipate mtihani nijue ni nani atakayenisaidia katika mitihani. Ndio wasema kwamba watu watatu mimi katika maisha siwezi wasahau. Mtu wa kwanza ni yule aliyechangia mimi kuingia katika mitihani. Mtu wa pili ni yule ambaye kwamba amenikimbia wakati niko katika mitihani. Na mtu wa tatu ni yule aliyenisaidia baada ya kuniona niko katika mitihani. Hawa watu watatu siwezi wasahau. Ndio ukaambua marafiki siku zote wamegawanyika aina tatu kama mti ulivyo. Sawa, mtu yuko na majani, mtu yuko na kitagaa, mtu yuko na mzizi, si ndio? Kuna rafiki ambaye kwamba ni sawa sawa na majani. Yeye ni mzuri lakini kwa msimu fulani tu. Ukame ukija majani yote yamekauka. Si ndio? Na kuna rafiki sawa sawa na kitagaa. Wewe ukiona kile kitagaa kuwa na shida, alafu taka kukishika ili usianguke chini, kitavunjika kuache uanguke chini. Na kuna rafiki ni sawa sawa na mzizi. Huyu hata ije upepo mkali vipi, bado mzizi utaukamata ule mti usiweze kuanguka. Sasa huyu ndo rafiki ambao kwamba atakana uwe karibu na yeye. Sasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema mtu mwenye kuipata furaha ni yule akipewa na shukuru, na ni yule ambao kwamba akipata na mtihani anasubiri. Na sote, hakuna ambao kwamba hana mitihani katika dunia hii, sote, kila mmoja yuko katika mtihani. Na mwisho sema ni yule anayefanya, akifanya madhambi anaomba msamaha. Hakuna mtu yoyote katika dunia hii hafanyi madhambi. Na mimi naweza watoleeni dalili kadhaa katika Qur'an kuonesha kila mmoja ana madhambi yake. Na sisi tunamuomba Allah tabaraka wa taala kama alivyotustiri hali ya kuwa hatujamuomba stara yake, asitunyime msamaha wake baada ya kumuomba msamaha wake. Allah katika Qur'an anasema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mufaulu. Mtu akiambiwa tubia inamaanisha na makosa. Sasa Allah aliposema tubieni enyi waumini nyote, kuonesha waumini wote wana madhambi, ndio maana wameamrishwa wote watubie. Na nyingine Allah asema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini tubieni kwa Allah tauba ya kweli. Bimaana haimaanishi mtu akiwa mu'min mchaji Mungu hana madhambi. Madhambi yuko nayo. Ndo Allah tabaraka wa taala alipoongelea wachaji Mungu akasema alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, ni wale wanamuogopa Allah kwa ghaib, kwa siri, wakiwa peke yao na Mola wao wanafanyaje? Wanamuogopa Allah. Lau ingekuwa Allah amekoma hapa peke yake akasema jazeni pengo la mbele, wale wanamuogopa Allah wakiwa peke yao na Mola wao ni nini wanafaa wapate? Tungesema wanafaa wapate pepo, si ndio? Lakini Allah akamaliza aya hii akasema lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Hao wanamuogopa Allah kwa siri, Allah amewaahidi watapata msamaha na ujira mkubwa. Wao wanamuogopa kwa siri na hivyo hivyo wanawaahidi watapata msamaha. Bimaana pia hawa wanamuogopa Allah kisiri pia wana madhambi, ndo Allah anawaahidi watapata msamaha. Mnanifahamu? Maana Kiswahili chetu cha Kenya kidogo kinasumbua sumbua. Aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, na lau Allah ingekuwa anawaadhibu watu na kuangamiza watu kwa makosa waliokuwa nayo, hakuna mtu yoyote angebaki juu ya ardhi hii.
Bimaana watu wote wana makosa. Sisi tumeendelea kubaki juu ya ardhi kwa sababu ya rehma ya Allah na subra ya Allah kwetu sisi, na yeye anatuvumilia sisi, anatusubiria, anatupatia muda, ima muda ule tuutumie kwa kurekebisha maovu tuliyotangulia kuyafanya, au muda ule tuutumie kwa kuzidi kurundika maovu yetu yazidi kwa mengi. Ndio kaona Allah tabaraka wa taala akiongelea makafiri akasema, wa makafiri nawapatia umri si kwa sababu ni kheri kwao, ili wapate kuzidi kujiongezea madhambi mengi. Anasema Allah katika Qur'an, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun lianfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Wala wasidhani wale ambao kwamba ni makafiri, sisi tunawapatia muda ni khairi kwa nafsi zao, isipokuwa muda ule tunawapatia liyazdadu ithma, ili wapate kujirundikia na kujizidishia madhambi, na wao watakuwa na adhabu nzito yenye kuwadhalilisha zaidi. Kwa hiyo tumetangulia kusema kwamba Ibn al-Qayyim amesema wenye kuipata furaha katika dunia hii ni wenye mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza ni yule anayepewa anashukuru. Anayepewa anashukuru. Katika wanaume na wanawake, ni kina nani akipewa anashukuru ama hawashukuru? Akipewa anashukuru. Na mwanamume akipewa Sasa tuamini majibu yenu ama tuamini majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sheikh Zubair. Malaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake watakuwa wengi motoni kwa sababu ya kufurna al-ashira, si ndio? Utamfanyia mazuri siku zote, lakini ukimkosea siku moja kwamba wewe hakuna chochote uliyowahi nifanyia. Sasa ikiwa hali ni hii kweli mnashukuru? Wallahi almusta'an alayhi tukla. Lakini alhamdulillah, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wanawake akili zao ndogo, lakini mimi nasema ni neema wanawake kwa akili zao ndogo. Wajua mwanamke amepewa huruma nyingi akapunguziwa akili, na mwanamume amepewa akili nyingi akapunguziwa huruma. Sasa wewe chagua katika haya mawili shekhe, ipi nzuri? Huruma nyingi ukose akili, ama akili nyingi ukose huruma? Ndio maana ukaona hivi vyote viwili tunavihitajia. Sasa ili viwe kwa kiwango sawa sawa, mwanamume hawezi kamilika mpaka awe na huyu mwenye akili ndogo. Akiwa na huyu mwenye akili ndogo, huruma yake itakuwa imefika kiwango inayotakikana. Na huyu mwenye akili ndogo akiwa na mwanamume, akili yake itafika kiwango kinachotakikana. Kila mmoja anaziba pengo la mwingine. Sawa hapo? Sasa pamoja na hivyo, ndo pale huyu mwanamke tunaosema kwamba anakufuru neema ama ashukuru, hahitaji mambo makubwa. Mara nyingine unaweza enda na peremende tu ndani ya nyumba, lakini furaha itakayopatikana utafikiri umemnunulia simu yani. Anafurahi zaidi. Ndio wanasema little change can change a lot. Yani jambo dogo la utofauti inaweza badilisha jambo kubwa zaidi. Alhamdulillah. Na kuonesha kwamba wanawake wengi hawashukuru. Sijui huku Singida, mimi naongelea kulingana na kule nimetoka. Utapata alhamdulillah, Allah kamuumba mwanamke maumbile mazuri, kampendezesha, yuko vizuri, lakini hakinai na yale Mungu aliyompatia. Hakinai na nyele aliyopewa na Mungu, atataka kuongeza nyele za mzungu. Atosheki na nyele za Mungu, yataka na za mzungu pia aweke kichwani. Na utapata tena, ndio mimi nasema mara nyingi katika maisha haya tunaishi kwa kufurahika kwa kuwa sisi wenyewe tumejidanganya. Yaani ili tuishi kwa furaha lazima sisi wenyewe, mtu ajidanganye mwenyewe, aidanganye nafsi yake. Sasa utapata mwanamke yuwafanya madaha kwa mwenzake kwa sababu yeye ana nywele ndefu, kumbe si zake za kubandika, lakini yuaringa, yuwafurahika, ona nywele zangu. Shehe, si zako hizo, za watu. Na ukweli ni kuwa si zako, lakini ushajidanganya mpaka umeona ni furaha ni nini. Hii yote inaletwa nini? Inaletwa kwa sababu watu wengi hawakinai na hawashukuru kwa kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala ameweza kuwapatia. Nilisikia hata juzi rafiki yangu mmoja akinieleza, ilikuwa sijui, nasikia mpaka siku hizi wanawake wanameza vidonge ili kubadilisha maumbile yao. Ni kweli si kweli? Mpaka huku yako mambo hayo.
Mnayasikia tu. Laiti ingekuwa pia hamjayasikia, maanake mara nyingi vitu vingine mtu akisikia watu watakujaribu, ikoje, wacha nione. Lakini wallahi hakuna kitu ambacho kwamba kimeletwa na binadamu ama na hawa mashetani isipokuwa kimeletwa kukudhuru wewe tu, haijaletwa kwa faida yako wewe. Na shetani alichukua ahadi kwa Allah tabaraka wa taala, waqala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falayubtikunna adhana al-an'am wala amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah. Amechukua ahadi akasema, nitawaamrisha hawa wabadilishe maumbile uliowaumba nao. Ndio ukaona watu siku hizi yani maumbile wanabadilisha kwa kila njia. Kuna wale wanatumia masindano, kuna wale wanatumia vidonge, na vidonge mtu anaweza tumia. Nimesikia dada mmoja akatumia kisirisiri vidonge, baadaye amekuwa mgonjwa, eleweki ugonjwa ni gani, aitwa mashekhe wasome ruqya, ruqya kila wanaposoma zinagonga mwamba, hataki kueleza ilikuwa akifanyaje, kumbe vidonge. Akienda hospitali akipimwa vizuri, inapatikana vitu vyake vya ndani vyote vimeharibika, kwa sababu vidonge ambao kwamba ilikuwa akila vimeathiri, vilikuwa vikali zaidi. Sasa akaambiwa hakuna lingine, ni angoje kufa tu. Sasa inakuwaje? Yani hii yote inaletwa kwa sababu mtu haridhiki wala hakinai na kile Mungu alichompatia. Laiti ingekuwa mtu anaishi akishukuru kwa kile Mungu alichompa, tungeishi na amani na utulivu, na ingekuwa hakuna yoyote anamhusudu mwingine. Lakini leo watu wanahusudiana kwa sababu gani? Kwa sababu mtu aona mwingine kapewa, mbona mimi sijapewa? Na kwa sababu mtu anadhania akienda mbio wewe uharibikiwe, ndio yeye anafanikiwa. Na kwa sababu mtu aona akienda mbio kile unachokipata kipunguke kwake ndo kitaongezeka. Na hii sivyo, kwa sababu si wewe unapeana, anayepeana ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yule ambaye kwamba yuwatoa na yule ambaye kwamba yaruzuku, fabtaghu inda Allahi rizqa waabuduhu washkuru lah, huyo ndo yafaa tumuombe yeye, kama alivyompatia yule ashinde kukupa wewe. Lakini yeye hapeani tu hivi hivi, yeye anapeana akijua huyo anastahili kupewa na akijua huyo anastahili kunyimwa. Ni mara ngapi sisi waweza kuwa umvutiwa na kitu cha mwenzako ukasema bwana nisaidie gesi yako mimi nipikie gesi, si watu wapika na gesi, lakini ukichukua gesi ile upikie, baadaye imekurepukia ndani ya nyumba, wasemaje? Ningekuwa najua singemuomba, si ndio? Ningekuwa najua singemuomba. Lakini binadamu hajui ilmu al-ghaib, hajui nikupatia hii itakuletea madhara ama ikuletee, ndio hiyo akupa. Lakini Allah yajua ni kitu gani ukipewa wewe ni madhara kwako, na ni kitu gani ukinyimwa wewe ni madhara kwako, na ni kitu gani ukinyimwa ni kheri na ukipewa ni shari. Ndio maana wengine wamepewa, wengine wamenyimwa. Hii yote ni hikma na elimu pekee ambayo kwamba anaifahamu Allah tabaraka wa taala. Yeye Allah anafahamu hilo. Ndio kaona katika hikma ya Khidri alayhi salatu wassalam kumuua yule kijana ambao kwamba ana hatia, ni mtoto mdogo. Akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi laqad ji'ta shay'an nukra, umemuua mtoto hajafanya kosa lolote wala hajaua, umefanya jambo baya zaidi. Lakini mwisho wazazi wa yule kijana mwadhania kwamba hawajahuzunika kwa sababu mtoto wao amekufa, wamehuzunika, si ndio? Lakini angalieni hikma ya Allah. Allah yuko na elimu ya jambo ambalo kwamba halijakuwa, lau litakuwa vipi litakuwa. Tunafahamiana? Allah yuko na elimu ya jambo ambalo kwamba halijawa, lau litakuwa ni vipi litakuwa. Khidr akisema wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Ama yule kijana wazazi wake ni waumini wachaji Mungu, lakini yule kijana angeendelea kubakia na uhai, huyo kijana angechangia wazazi kumkufuru Allah na kumaasi Mola wao. Sasa kule kuuliwa yule kijana ikawa ni kheri kwa yule kijana, kwa sababu ameuliwa kabla hajabalighi, hana hatia, sawa. Na ikawa ni kheri kwa wazazi, kwa sababu kijana angekuwa mkubwa, angekuwa na hatia na madhambi, na angechangia wazazi kumkufuru Allah na kumaasi Allah. Kwa hiyo wote wangeenda makazi mabaya, wangeenda motoni. Lakini huyu kijana kutangulia kufa biidhnillah ataenda peponi, na hao wazazi imani yao imehifadhika, watakutana na mtoto wao ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo yote inatupatia funzo kwamba mambo yote yanavyokuwa ni lazima wewe uridhike na vile Mungu alivyojalia mambo kuwa. Ikiwa leo uko na baba akikupangia mambo yako babako, unafurahika kwa sababu unajua huyu ananitakia tu khairi mimi, unasikia raha. Ikiwa mzazi wako akikupangia unafurahika, basi ni aula ukipangiwa na Mola wako furahike zaidi, kwa sababu yeye ndo anajua ni kipi kinachokufaa zaidi wewe. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye kwamba anapata furaha ni yule ambaye kwamba man idha utiya shakara, ni yule ambaye kwamba akipewa anashukuru, akipewa anashukuru. Na maulama wanasema fashukuru huwa alhafidhu wa huwa aljalib, huwa alhafidhu li ni'mati almawjuda wa huwa aljalibu li ni'mati almafquda. Anasema kushukuru kule kuna faida mbili. Ukishukuru, faida yake ya kwanza, kule kushukuru inahifadhi neema ambayo kwamba uko nao, haipotei. Neema uliokuwa nao inahifadhika, haipotei ikiwa utashukuru. Na kule kushukuru itakufanya neema usiokuwa nayo ya ziada uipate tu ukifanyaje? Ukishukuru. Kwa sababu Allah asema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia. Na hii ndo aya pekee inayotufahamisha kwamba hakuna yoyote anaweza mshukuru Allah, kwa sababu kila ukishukuru wazidishiwa, kila ukishukuru wazidishiwa, kila ukishukuru wazidishiwa. Ni nani ataweza kumshukuru Allah sasa? Hakuna. Sasa ni lazima wewe uweze kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ambayo kwamba amekupatia. Ndio mimi mara nyingi nasema kabla mtu hajainusha mikono yake kwa kumuomba Allah vitu ambavyo kwamba hajapewa na Allah, kwanza inushe mikono yake kwa kumshukuru Allah vitu vingi alivyopewa na Allah aliyakuwa hajamuomba Allah. Mnakubaliana na mimi kwamba kuna vitu vingi Allah katupatia na hatujamuomba? Viko vingi. Sasa kabla hujaangalia kile na kile sina, angalia ni vingapi ulivyokuwa navyo, mshukuru Allah kwa vile ulivyokuwa navyo, na Allah atakuongezea vingine ambavyo kwamba hauna, ambavyo kwamba vina kheri na wewe. Na anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, ashukuru mabniyun ala khamsi qawaid, kushukuru kumejengeka kwa misingi mitano. Angalieni hii misingi mitano, alafu baadaye tutajua kweli sisi tuko katika miongoni mwa wanaomshukuru Allah ama hatuko. Anasema khudhu'u shakiri lilmashkuri, unyenyekevu wa mwenye kushukuru kwa yule anayestahiki kumshukuru. Yani unyenyekevu wa binadamu kwa Mola wake. Khudhu'u shakiri lilmashkuri, unyenyekevu wa mwenye kushukuru kwa yule anayestahiki kushukuriwa. Kwanza unafaa umnyenyekee yule aliyekupatia neema. Pili, wa hubbuhu lahu, pili yafaa umpende yule aliyekupatia neema, unyenyekee kwake. Pili umpende. Leo unaonaje mtu akufanyia ihsani, amekufadhili kwa mambo mengi, utamchukia kweli? Utampenda. Ikiwa binadamu akikufadhili kwa mambo fulani, labda ni maslahi yake, labda ni maslahi yake mwenyewe. Mfano mtu akachumbia mahali, ikiwa amechumbia chochote utakachotaka, nataka kitu fulani, atafanya bidii hata kukopa akope ili akuletee. Lakini ngojea sasa, ashakupata, ushaingia nyumbani, nataka kitu fulani, akwambia mimi sina pesa, usinisumbue. Mbona pale mwanzo ulikuwa akiambia akuletee? Ndio yule akasema kwamba samaki ikiwa unamuinda unamwekea chakula, lakini ikiwa ushampata yeye ndo anakuwa ni chakula cha kuliwa, si ndio? Allah almusta'an alayhi tuklan. Kwa hiyo wahubuhu lahu ni umpende yule aliyekupatia neema. Kwanza nyenyekea kwa yule aliyekupa neema, unyenyekevu wa mwenye kushukuru kwa yule anastahili kushukuriwa. Pili, unafaa umpende yule aliyekuneemesha. Ikiwa binadamu anayekufanyia mazuri unampenda, basi Allah anakufanyia mazuri zaidi, wafaa umpende zaidi, yani umpende pakubwa zaidi. Jambo la tatu, wa'tirafuhu bi ni'matihi, na ukiri kwa neema hii uliyoipata imetoka kwake Allah. Uitambue kwamba neema ile haujaipata kwa bidii yako wala juhudi zako. Neema ile umepata kwa kutunukiwa na Mola wako. Hata pale unapoona wewe ni mwepesi wa kumtii Allah, jua ya kuwa ile ni neema Allah amekupatia.
Usidhani kwamba umepata ile kwa bidii yako ukawa unawakebehi na kuwabezi wengine waliopotea kwa sababu wewe umeongoka. Unafaa uwanasihi, lakini hufai wewe kuwakebehi na kuwabezi kwa sababu wao wamepotea, wewe umeongoka. Wewe umeongoka kwa neema ya Allah, na yule biidhnillah wakati unapostahiki huenda akapata na yeye neema ile, na yeye pia akaongoka, na huenda akawa mbora zaidi ya wewe uliotangulia katika kuongoka. Kwa hiyo kikubwa sisi tulioongoka kwa machache yale tulioongoka, tumshukuru Allah na tumuombee thabati, tumuombe thabati. Na wale waliopotea tuwanasihi na tuwaombee Allah na wao awaongoze, wasibakie hivyo hivyo kupotea. Kwa hiyo jambo la tatu, i'tirafuhu bi ni'matihi, ukiri hii neema uliyoipata imetoka kwa Allah tabaraka wa taala, wala usiwe kama yule Qarun. Qarun ilikuwa akisema innama utitu ala ilmin indi, nimepewa mimi haya kwa elimu niliyokuwa nao mwenyewe, kwa elimu niliyokuwa nao mwenyewe. Ilikuwa akijiwa akiambiwa kwamba toa zaka katika mali yako, toa sadaka katika mali yako, ni mali umepewa na Allah. Ilikuwa akiwajibu wale watu akasema, ikiwa nyinyi mnajua aliyenipatia, kwa nini mwaje kuniomba mimi? Si mumuombe yeye mwenyewe na yeye awapatie kama alivyonipa mimi. Na yeye alijua kwamba nyinyi hamstahiki kupewa, ndo maana hajawapa. Kwa nini na mimi nijifanye kiherehere niwapatie? Tunafahamiana? Kwa hiyo tukiri, jambo la tatu, tukiri kwamba ile neema tumepewa imetoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wathanau alaihi biha, na tumpatie sifa njema zilizokamilika, tumsifu Allah kupitia hiyo neema uliopewa na Allah. Msifu Allah tabaraka wa taala kupitia hiyo neema uliopewa na Allah. Na mwisho, wa alla yastamilaha fima yakrahuhu, usitumie neema ile kwa namna inayomchukiza Allah. Leo watu wanatumia neema za Allah kwa njia inayomchukiza Allah. Allah tabaraka wa taala amekuumba vizuri binadamu, umekamilika, uko vizuri, umepewa macho na Allah, watumia macho yale kuangalia vitu asivyopenda Allah. Umepewa masikizi na Allah, watumia masikizi yako kusikiliza asivyopenda Allah. Umepewa mdomo na Allah, watumia mdomo huo huo kusema yale asiyoyapenda Allah. Miguu amekupatia Allah, watoka na miguu yako, badala uende msikitini ukamuombe Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, waenda kwa mtaalamu. Mnajua wataalamu? Waenda kwa wataalamu, sio maana mimi mume wangu yule nataka sione mke mwingine isipokuwa mimi tu, anipende mimi tu peke yake. Baadaye inabadilika madawa, anakuwa nakuchukia wewe peke yake. Baadaye enda mrama, yaani vile ilikuwa atakikana, anakuwa hakuna mtu mwingine anayemchukia zaidi yako wewe, watu wote yuwapenda. Sasa hii ni neema Allah amekupatia, usitumie neema hiyo kwa mambo yanayomkirihisha na kumghadhibisha na kumkasirisha Allah tabaraka wa taala. Fahadhihi alkhamsatu hiya asasu shukri, haya mambo matano ndo misingi ya kushukuru. Wa binauhu alaiha, na kushukuru kumejengeka juu ya haya mambo matano. Famata udima minha wahidatun ikhtalla min qawaidi shukri qa'idatun, itakapokosekana moja katika haya basi imepata dosari misingi mitano katika misingi ya kushukuru. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala ameweza tupatia. Ikiwa Allah amekupa mume, pia mshukuru Allah. Isije ukasema kwamba ikiwa wewe waniona sifai, basi kuna wengine wananimezea mate. Manake natumai huku tabia hizo hakuna, lakini kule kwetu shekhe, wanawake hawaheshimu sana waume. Ukiongea moja wapewa 100. Lakini alhamdulillah sisi Allah ametuhifadhi, hatujapata wanawake hao. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, alamatu saada an takuna hasanatu al-abdi khalfa dhahrihi wa sayyi'atuhu nasba aynayhi, wa alamatu shaqawa an yaj'ala hasanatahu nasba aynayhi wa sayyi'atahu khalfa dhahrihi. Asema alama ya furaha katika maisha haya ni mtu kuweka maovu yake mbele ya macho yake na mema yake kwa mgongo wake. Kweli watu wafanya hivyo kweli? Yaani wewe kila unapotembea unaona tu maovu yako mbele ya macho yako na mazuri yako huyaoni kwa sababu umeweka nyuma ya mgongo wako. Lakini mashaka makubwa iko kwa yule ambaye kwamba ameweka mazuri yake mbele ya macho yake na maovu yake ameweka nyuma ya mgongo wake. Leo ingekuwa sisi maovu yetu tunaweka mbele ya macho yetu, hatungekuwa tunaona maovu ya wengine tukayasahau maovu yetu. Lakini pale tulipoweka maovu yetu nyuma ya mgongo wetu, ndio tumeona maovu ya watu, ikawa hatuyaoni maovu yetu. Na tulipokosa kuona maovu yetu, tumekosa kujirekebisha, na hapo ndipo mambo mengi yakaweza kuharibika. Na mwingine akaongea maneno ya hikma akasema, as-saidu man inqata'at anfasuhu wa lam tanqati' hasanatuhu washaqiyu man inqata'at anfasuhu wa lam tanqati' sayi'atuhu. Mtu mwenye furaha ni yule ambaye kwamba maisha yake ya duniani yamekatika, lakini mazuri yake bado yanaendelea. Na mtu mwenye mashaka ni yule ambaye kwamba maisha yake yamekatika, lakini maovu yake bado yanaendelea. Leo kuna watu wamekufa, lakini vitabu vyao vya maovu bado viko wazi, wanaandikiwa tu. Ikiwa umefanya jambo, watu wanasema sadaqatun jaria. Siku hizi hizi simu hizi, mtu anaweza weka jambo katika hii simu ikawa ima ni sadaqatun jaria yake, ama ikawa ima ni machafu yake yataendelea hata akifa. Unaposti video zako zisioeleweka eleweka, wewe ushakufa, watu kila wakiangalia wanapandisha hisia zao, wewe wapata fungu kwa sababu umechangia katika uzinifu, umechangia katika ubaya. Sasa lazima sisi tumuombe Allah akitujalia kufariki kwetu, basi tufariki kwa hali inayomridhisha na tuache athari nzuri. Kuna mtu yofariki akiacha kumbukumbu na kuna mtu yofariki akiacha historia. Shekhe, umenifahamu? Kuna mtu akifariki anaacha kumbukumbu na kuna mwingine anaacha nini? Historia. Sasa wewe jiulize, utaacha kumbukumbu ama historia?
Mwambie historia ni nini na kumbukumbu ni nini.
Inshallah nitawaambia. Wallahu almusta'anu alayhi tuklan. Jambo la pili, mtu mwenye furaha katika maisha haya. Kabla sijaingilia jambo la pili, tumeongelea kushukuru kwa ile neema ambayo kwamba Allah ameweza kukupatia. Siku miongoni mwa siku, Abdullah ibn Mubarak ilikuwa akitembea. Mara kutembea kwake akaona mahali kuna hema na kuna mtu akariri haya maneno. Yasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Anamshukuru Allah na kumhimidi na kumsifu na kusema kwamba kwa neema zake mambo yote mazuri yanatimia. Sasa Abdullah ibn Mubarak ajiuliza, huyu jamaa ana neema gani amepata kubwa mpaka anamuhimidi Allah hivyo? Asema wacha kamuulize neema alizokuwa nazo ni gani. Akifika yukutana na mtu ambaye kwamba kwanza ni kipofu haoni, pili hana mikono miwili wala miguu miwili, ni mlemavu, mikono miwili imekatwa ni nusu, na miguu pia hana, ana nusu tu miguu. Kisha yeye asema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Nikipima tu yeye alivyo na mimi nina neema nyingi hata kumliko yeye. Naona niko na miguu yangu na mikono yangu. Sasa kitu gani yuko nacho? Akafuata akamuuliza, je, ni neema gani ambayo kwamba uko nao wakati wewe uoni, hauna mikono miwili, hauna miguu miwili, mbona unamshukuru Allah, neema gani amekupatia? Akasema Allah huwa alladhi a'tani qalban shakira wa lisanan dhakira wa jasadan ala albalai sabira. Yeye Allah ndio amenipatia moyo wenye kushukuru na ulimi wenye kumtaja yeye na mwili wenye kusubiria kwa mitihani aliyonipatia. Hizi ndo neema kubwa Allah amenipatia, ndo maana namhimidi yeye na kumshukuru yeye. Sisi ni neema ngapi Allah ametupatia, na je tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hizo?
Bali Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi kwa maumbile mazuri, kisha sisi tutatumia viungo alivyotuumbia Allah navyo kumwasi nao Allah tabaraka wa taala. Ndio maana yule mtu mwema alikuwa akimwambia mwenzake ambaye kama ni muovu, anamwambia akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, hivi wewe unamkufuru yule aliyekuumba kutokamana na mchanga, kisha kutokamana na manii, kisha kakuweka mtu uliostawi uliokamilika vizuri, bado aliyokufanyia hayo yote unamkufuru. Ndo Allah tabaraka wa taala akasema, huwa alladhi anshaakum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Yeye ndo kawaumbeni nyinyi, akawajalia mko na masikio mnasikia, macho mnaona, na moyo unaohisi, lakini ni wachache wenye kumshukuru Allah kwa neema kama hizi ambazo kwamba Allah ametupatia. Jambo la pili, man idha btuliya sabara, ni mtu wa pili anayepata furaha katika maisha haya ni yule akipewa mitihani anasubiria. Usitarajie wewe uishi kwa amani na raha na furaha kila siku katika maisha haya, wakati dunia hii ndo dunia ambayo kwamba mtume bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe, damu zikajaa mpaka kwa kiatu chake, kisha wewe wataka uishi kwa furaha bila mitihani. Dunia ambayo kwamba Nabii Allah Musa amefukuzwa kutoka Misri, amekimbia mpaka Madian kwa miguu, si kwa kipando. Ametembea mpaka viatu vyote vimekatika, mbidi atembee na miguu. Alikuwa kila nini, akila majani barabarani, mpaka mdomo wa Musa umbadilika kuwa rangi ya kijani kwa majani aliyokuwa akila. Huu nabii wa Allah ambao kwamba anaongeleshwa na Allah direct amepata mashaka haya yote, kisha wataka uishi katika dunia hii na furaha tu, maisha yaende sawa sawa vile unavyotaka. La, katika dunia hii Allah amejalia ili tupate utamu wa maisha, ni lazima kila kitu tupate kinyume chake. Ukiwa uko na uzima, ili uone thamani na utamu wa uzima ni pale utakapopatwa na maradhi. Ili uone utamu wa chakula ni pale utakapopatwa na njaa. Ili uone utamu wa furaha ni pale utakapopatwa na huzuni. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwamba vimejaliwa tuwe navyo ndo tujue neema za Allah tabaraka wa taala. Na maisha ya duniani ni maisha ambayo kwamba yanabadilika. Mfalme mmoja anamwambia, anasema kwamba mimi nataka mtu ambaye kwamba ataniandikia neno fupi, nikiliona hilo neno kama niko na furaha na huzunika, na nikiona hilo hilo neno kama niko na huzuni napata furaha. Watu wamefikiria ataandika nini? Kitu gani ataandika? Yaani wewe ukiona hilo hilo neno wapata furaha kama uko na huzuni, na wapata huzuni kama uko na furaha. Mtu mmoja akamwandikia neno linalosema alwaktu yamdhi. Nadhani neno hilo ama nimesahau. Alwaktu yamdhi, yani wakati unaisha. Bimaana wakati huu wa huzuni pia utaisha, utakuja wakati wa furaha, na wakati wa furaha pia utaisha, utakuja wakati wa huzuni. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ukiwa na huzuni leo kumbuka furaha ya jana, na ukiwa na huzuni leo kumbuka kesho itakuwa kama leo. Vitu vinabadilika, na huzuni yako haitabadilisha kilichokuhuzunisha. Kadari ishapita, si ndio? Kwa hiyo wewe usihuzunike kwa kilichokusibu. Huzuni yako ikupelekea kukosa kujiendeleza kwa maisha yako ya baadaye, kwa sababu huzuni inatia dhaifu kwako, inakufanya uwe dhaifu. Na leo asilimia kubwa 99 wanawake wengi wako na alsa, si ndio? Ni kweli si kweli? Daktari hapa yaona ninaingia nyanja zake. Wanawake wengi wako na alsa. Kwa nini? Kwa sababu wako na huzuni nyingi katika moyo, wanabeba vitu moyoni, vitu wao wanajaza moyoni, na kadri moyo unajaza unajaza kile kitu kinachovunda, ikiwa hautakitoa utakiweka utakiweka utakiweka, kuna siku uvundo wake utavunda mpaka kwa jirani huko, kwa sababu umejaza. Sasa lazima katika maisha haya vitu vingine upuuzie, usiweke tu moyoni moyoni, ishapita, ni kadari ya Allah, lakini tu kinachotakiwa ujipatie funzo kwa kadari ya Allah. Usihuzunike, lakini jipe funzo, elimika. Hii kadari imenisibu, imekufunza nini? Lile funzo baki nalo, lakini usirundike huzuni na dhiki katika moyo. Hiyo itakupelekea acid katika mwili imwaike kwa wingi, na acid ikipita kiwango Ndo pale unapata vidonda katika tumbo, unakuwa una acid, una alsa. Ndo ukaona wanawake wengi wako na alsa kwa sababu ya huzuni nyingi walizokuwa nazo. Kwa hiyo Abdullah ibn Mubarak akijibiwa na huyu mtu kwamba Allah amenipatia moyo wa kushukuru, ulimi wa kumtaja yeye na mwili wa kuweza kusubiria kwa mitihani. Mwili wa kuweza kusubiria kwa mitihani. Na hii dunia hii, chochote kinachokusibu yafaa useme alhamdulillah. Chochote kinachokusibu sema alhamdulillah. Anasema mshairi, tajri alqada'u wa fihi alkhairu nafila limuminin wathiqin billahi la lahi in jaahu farahun au nabahu tarahun fi kila alhalatayn yaqulu alhamdulillah. Inapita qadhaa na makadirio ya Allah katika maisha haya ya dunia, na ndani yake kuna kheri. Lile jambo unaona kwamba ni mtihani, wallahi lau Allah atakufungulia ilmu alghaib utaona kweli ndani kuna kheri, utatamani uishi ndani ya mtihani huo. Lakini sisi hatujui ilmu alghaib, ndio maana hivi. Mnaonaje Nabii Allah Musa yuko na masiku kadhaa, mtoto mdogo huwa yonyonya mara ngapi kwa siku? Si kila wakati yonyonya, kila wakati yonyonya, si ndio? Sasa Allah tabaraka wa taala mmwambia mamake Musa, mweke Musa katika bahari. Kisha akamwambia kabisa, huyu unamweka kwa bahari, yaakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la, si ataenda atoke ufuo mwingine awe ameseva, wamweka kwa bahari, ataenda kwa yule yule unayemwogopea, adui wake na adui wangu mimi Mola wake. Hofu imezidi ya mama, si ndio? Huyu Musa ameenda kule, yuko na njaa shekhe. Kitambo ameweka ufuo wa bahari huu mpaka amefika kule ni muda mrefu, si mfupi. Yuko na njaa, yutaka kunyonya, lakini Allah sema nimemharamishia asinyonye maziwa ya mtu yoyote. Ameletewa maziwa ya kila aina, maziwa ya mgando, maziwa ya kawaida, maziwa haya na yale yote, kila anayenyonyeshwa yuko na njaa ndio. Na wakati huo hakuna chupa, mpatie chupa anyonye, hamna hiyo. Allah sema tumemharamishia asinyonye maziwa ya mtu yoyote. Mwonaje huu? Si ni mtihani huu? Mtoto mdogo yajuaje? Yajua kweli kukosa kunyonya? Hajui, na yuko na njaa. Lakini angalieni hikma ya Allah, amemnyima asinyonye kwa mtu yoyote ili arudi anyonye tena kwa yule yule mamake. Lao angemjalia kwa huruma anyonye kwa mama mwingine, kungepatikana sababu gani ya yeye kurudi tena kwa mamake? Waharramna alayhi almaradhi'a min qabl faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan walitalama anna wa'da Allahi haqq walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Tukamrudisha Musa kwa mamake. Mama ilikuwa akimnyonyesha mtoto wake bure, lakini baadaye ikabadilika ikawa amnyonyesha mtoto wake ndio yualipwa. Nyumba ya mamake Musa ilikuwa ndio nyumba maskini, lakini baadaye ndio ilikuwa nyumba tajiri, kwa sababu ilikuwa kila akimnyonyesha mtoto yualipwa kwa kazi nzuri aliyofanya, na wala hakujua kwamba huyu ni mamake, ilikuwa ni siri hiyo. Sasa angalieni Allah tabaraka wa taala, yale mambo anayotufanyia sisi tunaona ni mitihani na ni dhiki na ni masikitiko kwetu sisi, yako na kheri ndani yake kwetu sisi hapa duniani na kesho akhira. Anasema mshairi, wala rubba hajatin ta'assara nailuha wal khairu kullu al khairi fi ta'siriha kun wathiqan billahi fima qad qada watruk umuran qad da'aka lighayrihha waj'al hayataka kullaha biyadi alladhi lawlahu lan taqwa ala tadbiriha watruk hawaka liamri rabbika wahtasib la taltafit linnafsi inda zairiha man yattaqi arrahmana yalqa sa'adatan ya'ya lisanu lkhalqi an tafsiriha. Anasema na huenda haja zimekuwa nzito, mambo yako yamekuwa na uzito, yamekuwa na dhiki, lakini kheri kubwa iko kwa hayo mambo kuwa mazito kwako. Kuna jamaa mmoja alikuwa na watoto watano. Watoto hao ni viziwi na hawaoni. Hebu niulize, kama wewe ni mzazi utaongeaje na huyo mtoto? Ha? Wewe ni mzazi Sheikh Zubair, Allah akuhifadhi na ahifadhi kizazi chako na ajalie ni kizazi chema. Lakini una watoto watano wote hawasikii na hawaoni. Utacommunicate na wao vipi? Utaongea na wao vipi yani? Sababu ukiongea yafaa wasikie, hawasikii.
Ukifanya ishara ishara wafaa waone, hawaoni, inakuwaje? Sasa ilikuwa na huu mtihani. Sasa baadaye akaambiwa bana, katika hao watoto wako watano, watatu kuna uwezekano wakifanyiwa matibabu wapone. Wangapi? Watatu. Sasa akajaribu kufanya mchakacho wa michango, akapata hela, na kuna mtu mmoja akamzawadia gari, kaambia tumia gari langu hii kusafirisha watoto wako wapeleke matibabu. Bas amechukua gari, amechukua hela kwa furaha nyingi aliyokuwa nao, ameacha gari ya nguruma na hela ziko ndani. Aliona hata kizima atachelewa, akawania kuwachukua watoto wake watatu ili awapeleke matibabu. Akitoka na watoto wake watatu, yopata gari na pesa zote zimeenda, hakuna. Mtihani gani tena huu? Yaani hapo mambo yamezidi kuwa mazito zaidi. Wala rubba hajatin ta'assara nailuha wal khairu kulla alkhairi fi ta'siriha. Imekuwa mzito na sahi na khairi iko katika mambo kuwa mazito. Sasa kaamua aende kituoni ashtaki, aelezee kadhia yake. Yule polisi mashallah, ambao kwamba mmeletewa mashtaka, alikuwa ni mtu mwenye dini, akaambia la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akakuletea jambo zuri baada ya huu mtihani uliokukumba. Fakul asa ba'da al-asa asa asa anka al-asa yufarraju, tarajia mazuri baada ya huzuni. Sema natarajia khairi kwa Allah, kuna kibaya kinachokuja kwa Allah, kisha faraja utaipata. Faraja utafanyaje? Utaipata. Na siku zote faraja inakuja ikiwa mtihani umezidi kukolea. Faraja inakuja ikiwa mtihani umezidi kukolea. Wakati Nabii Allah Yaqub alipata mtihani, mtoto wake akapotezwa na ndugu zake wakadai kwamba ameliwa na mbwa mwitu, alisema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ni mtihani, si ndio? Asema subira ndio kitu bora na Allah ndio mwenye mimi namtaka usaidizi kwa hayo madai mnayoyadai nyinyi. Lakini mtihani ulipozidi kuwa mkubwa zaidi, Yusuf amepotezwa, baba ameathirika, amehuzunika, wabiyadhat ainahu min alhuzni, macho yake akawa meupe kwa huzuni, akapofuka. Mtihani ukazidi kuwa mkubwa zaidi. Mtoto wake wa pili alikuwa akimpenda zaidi Binyamin, na yeye pia akaambiwa inna ibnaka sarak wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin, mtoto wako kaiba, sasa ameshikwa Misri kule, kafanywa mtumwa. Maanake ilikuwa sheria ya Misri ukifanya makosa, sheria ya Yakub ilikuwa ukifanya makosa mfano ya uwizi, hukumu yako ukati mkono wala uwawi, hukumu yako unabadilika baada ya kuwa huru na kuwa mtumwa. Yule ulimuibia wewe ndo unakuwa mtumwa wake. Hiyo ndio ilikuwa ni hukumu ya Yakub. Ndio kaona Yusuf alipofanya lile njama ndugu yake kupatikana kile chombo kwake, hakuwauliza, hakuambia kwamba hukumu ya Misri ni hivi. Aliwauliza, nyinyi kwenu hukumu yenu ni gani? Wale wakasema hukumu yetu ni mtu aliyeiba na kuwa mtumwa kwa yule aliyemwibia, ili Yusuf apate kumchukua ndugu yake. Lakini Nabii Allah Yakubu mtihani ulipokuwa mkubwa zaidi, alijua kwamba hii ndo alama ya faraja iko karibu. Akasema fasabrun jamil asa Allahu ayatiyani bihim jamia. Mwanzo asema subira ni jambo zuri, nataka usaidizi kwa Allah kwa mtihani nilioupata. Lakini mtihani ulipokuwa mkubwa asema subira ni jambo zuri, uhakika Allah ataniletea wote wawili. Mtihani umekuwa mkubwa, lakini umempatia bishara kwamba saa hii nina uhakika wote wawili nitawapata. Kwa hiyo na wewe pale unapoona mtihani umezidi kukolea vizuri, jua ndo faraja iko karibu. Ndo Allah akasema huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata, yeye ndo anateremsha mvua baada ya watu kukata tamaa kwa ukame mkubwa walioupata. Ukame ulipozidi kuwa mkubwa, wamekaribia kukata tamaa, mvua imeteremka na rehma ya Allah imetapakaa na imeenea kila mahali. Sasa huyu alipoambiwa vile la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, akarudi zake. Imeketi muda, baada ya muda ameamua apige simu kule polisi. Bwana, mimi nataka kukupa bishara. Akamwambia la, usinipe bishara, hebu njoo ofisini. Akaja ofisi, aeleza bishara yake. Mashaallah, wale watoto wangu watatu walikuwa watibiwa wakutibiwa, lakini wameshapona, wanaona na wanasikia. Subhanallah, miujiza ya Allah tabaraka wa taala. Na yule polisi akamwambia, na ile gari yako na zile pesa zako tushazipata, ufunguo wako ndio uchukua na hela zako chukua.
Kwa hiyo hela zimesevu, gari haijatumia mafuta, na hao walau wangefanywa operation wakapona, lazima ingekuwa wako na mapungufu katika maumbile yao, wako na jeraha na kovu na kitu fulani katika maumbile yao, lakini Allah amewajalia wapone bila operation, na zile hela zilizochangwa zimepatikana na lile gari limepatikana. Lao ingekuwa pale mwanzo amejua kwamba haya ndio yatatokea, angebabaika kweli? Angebabaika. Kwa hiyo pale mitihani inapokukumba wewe ujue lazima kuna kheri ndani yake, lazima kuna mazuri ndani yake. Eka dhana mzuri na Mola wako, na pale unapomdhania Allah mazuri ndio utaweza kupata moyo wa kuweza kusubiria mtihani uliokupata. Mwisho kabisa, mtu wa tatu ambao kwamba anapata furaha katika maisha haya, man idha adhnaba astaghfara, ni yule ambao kwamba akifanya madhambi anamwomba Allah maghfira, anamwomba Allah msamaha. Mambo ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala anataka sisi tumuombe msamaha. Na angalieni sisi binadamu tukikosana, pale mtu unapomwona amekukosea wewe uonaje? Ukimfuata yule mtu alafu mwambie niombe msamaha ili nikusamehe, sasa atakuona chizi wewe, si ndio? Lakini angalieni huyu uliomkosea, sawa umemwomba msamaha, sawa hujamwomba msamaha, hana uwezo wa kukufanyia chochote, na ikiwa uwezo anao uko na mipaka, sawa. Lakini Allah tabaraka wa taala yuko na uwezo kufanyia chochote, wala hadhuriki na chochote. Ndo akasema yasha yudhhibukum wa yati bi khalqin jadid, akitaka anawaafisha nyote na kuangamiza nyote na analeta viumbe wengine wapya, wala ile alimpunguzii chochote. Lakini pamoja na kuwa yuko na uwezo mkubwa wa kuchukulia hatua yoyote, bado yeye ndo anakubembeleza wewe uende umuombe msamaha. Lao angesema nasubiri atakayeniomba msamaha nitamsamehe, na asiyeniomba nitamwadhibu, pia ingekuwa ni rehma. Lakini pamoja na hivyo yeye ndo asema wallahu yadu wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan adhima yuridu Allahu yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'if. Allah anataka kuwasamehe nyinyi, na Allah tabaraka wa taala anatuita sisi ili atuweze kumwomba msamaha, atusamehe. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu na pepo ambayo kwamba upana wake ni sawa sawa na mbingu na ardhi. Allah anasema wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadi, yeye yukubali tauba kwa waja wake. Bali Allah imefikia kwa watu ambao kwamba wanadai kwamba yeye Mungu yuko na watoto wa kike. Washirikina walifikia kusema kwamba Mungu yuko na watoto wa kike. Lakini hao hao washirikina wakipewa bishara kwamba wewe umezaa mtoto wa kike, ilikuwa wakichukia, wakiona ni aibu. Lakini pamoja na kuwa jambo ambalo kwamba kwa wao ni aibu, wakapata ujasiri jambo hilo hilo kulinasibisha kwa nani? Kwa Allah. Afa asfakum rabbukum bilbanina wattakhadha min almalaikati inatha, wamewafanya malaika ni watoto wa kike wa nani? Wa Allah. Na sisi pia tunaamini hivyo. Sisi tunaamini kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah, ama tuamini? Tunaamini ama tuamini? Allah, mimi nasema kweli hatuamini, lakini kwa maneno yetu tunaamini. Kwa maneno yetu tunaamini. Sijui huku kwenu, lakini kule kwetu mtu hata ikiwa yuongea na mtoto wa kike yotaka kumshawishi amkubali, yeye ambaye umependeza kama nani? Umependeza kama nani? Wewe ushaisikia mwanamume akaamua mpendeza kama malaika? Sasa kwa nini hii neno malaika sifa yake imenasibishwa na wanawake, haijasababishwa na wanaume? Sikuonesha kwamba watu wanaamini kwamba bado katika akili zao wanaamini malaika ni mwanamke. Ndio maana mwanamke hapendezi mpaka afananishwe na nani? Malaika. Hii tumetekwa pia kisaikolojia sisi, ndio maana hawezi pata hata mke wako ikiwa kupenda wewe ni mzuri gani, hawezi kwambia mume wangu umependeza kama malaika, hawezi. Ama mshaiwaambia ume zenu hivi? Hata watu wa Nabii Allah Yusuf kidogo wana afadhali, walipomwona Yusuf apendeza, sema ma hadha bashara in hadha illa malakun. Walimsifu Yusuf yapendeza ndio kama malaika. Lakini sisi hatuwezi sifu waume zetu, ama nyinyi hamwezi sifu waume zenu kwamba wampendeza kama malaika. Kwa hiyo lazima pale wewe unapokosea Urudi nyuma uombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Watu hao Waarabu wamedai kwa malaika ni watoto wa kike wa Allah, na wao wakipewa bishara na watoto wa kike wanachukia. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsiku ala hunin am yadsuhu fi turab. Wakipewa bishara wao umepata mtoto wa kike, wanachukia, wanaona aibu, ima nivumilie kuishi na hii aibu ama nimzikie mbali. Kwa sababu gani walikuwa wakiona aibu? Kwa sababu unajua mwanamke hawezi beba silaha wala mwanamke hawezi panda farasi akaenda kwa vita. Sasa waona ni mzigo tu umeongezeka, hanisaidii chochote. Hii ni ishara tosha kuonesha mwanamke kabla Uislamu ilikuwa akinyanyasika, lakini Uislamu ndio umekuja kumtoa mwanamke katika unyanyasi, katika manyanyaso. Kwa hiyo pale mtu anapokuambia dini ya Kiislamu imemnyanyasa mwanamke, usiamini, kwa sababu pia zamani ilikuwa wanawake wanarithiwa kama vile wanavyorithiwa mali. Yaani ukifa wewe, mke wako, ndugu yako anaweza mrithi, ni jambo la kawaida. Bali mpaka Waarabu ilikuwa pia wanawaamrisha wanawake na mabinti kufanya mambo ya ukahaba. Wala tukrihu fatayatikum ala albigha, wala msiwalazimishe mabinti zenu kufanya mambo machafu kama haya, kwa sababu mwanamke ilikuwa hana thamani yoyote. Mtu ilikuwa ana uwezo wa kumwamrisha mke wake, nataka uende ukalale na mume fulani, na lazima atii huyu na mume wake, lakini atamwambia nataka ulale na yule, ulale na yule, ulale na yule, yeye ndio anamwamrisha. Lakini Uislamu umekuja ukamthamini mwanamke. Mwanamume ilikuwa hana idadi ya kutoa talaka, ilikuwa mwanamke yuishi kwa mateso, yani yuishi baina ndoa na eda, yatalikiwa ikikaribia kumalizika eda yurudiwa, baada ya kurudiwa utalikwa tena, yani yuishi maisha yake yote yocheza na eda tu, eda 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 eda. Lakini rehma ya Allah ikaja ikasema kwamba talaka mwisho ni ngapi? Tatu. Leo ingekuwa je kwa hii idadi, ingekuwa kila siku wanawake wanadhulumika. Na mwanamume ilikuwa na uwezo kuoa wanawake hata 100 wala hana wasiwasi. Lakini kwa Allah kwa kumhurumia huyu mwanamke na kumfahamu mwanamke, na mwisho akaja kusema ni wangapi? Wanne. Lakini pale mwanamke, wanawake leo wangekuwa waamrishwa, waampewa khiari, kuna aya waifute katika Qur'an, wangefuta aya ipi? Aya ipi wangeifuta? Allah musta'an alayhi tuklan. Kwa hiyo hao Waarabu waliomnasibishia Allah mtoto wa kike, watoto wa kike, bado Allah pia anawaambia njooni muniombe msamaha nitawasamehe. Afala yatubuna ila Allahi wayastaghfiruna, kwa nini wasiombe tauba kwa Allah na muombe maghfira ili Allah wasamehe? Ikiwa hao wenye matatizo makubwa bado Allah anawabembeleza njooni niwasamehe, kwa nini sisi tuone uzito wa kurudi kwa Allah kumwomba msamaha? Turudini kwa Allah tumuombe msamaha Allah tabaraka wa taala. Mambo manne namaliza nao ndio yanawaziwia wengi kumwomba Allah msamaha. Mambo mangapi? Mambo manne yanawaziwia wengi kumwomba Allah msamaha. Jambo la kwanza, watu wengi hawaangalii ukubwa wa Allah wanaomkosea, wanaangalia udogo wa madhambi yao. Mtu anaangalia udogo wa dhambi lake, haangalii. Wajua, ukitaka kujua ukubwa wa kosa lako lazima uangalie ni nani uliomkosea. Tusi ambalo kwamba utamtukana jirani yako, tusi hilo hilo ukimtukana mkubwa wa serikali ni tusi lile lile, lakini je, uzito wa kosa itakuwa ni vile vile? Itakuwa ni tofauti. Kwa nini huku ikawa kosa ni zito zaidi, huku ni lepesi? Kwa sababu umeangaliwa uliomkosea ni nani. Ukiwa wewe umegombana na ndugu yako ni kosa, lakini kugombana na mzazi wako pia ni kosa, na huku ni kosa kubwa zaidi, kwa sababu huyu ni mzazi, huyu ni ndugu. Kwa hiyo ukubwa wa kosa unagundulika kwa kulingana na yule uliyomkosea. Sasa sisi wengi tunaona udogo wa makosa yetu kwa sababu hatugundui ukubwa wa yule tunayemkosea Allah tabaraka wa taala. Ndio kaona Hasan al-Basri akasema kwamba mu'min anaona dhambi lake dogo moja ni sawa sawa na jabali lililowekwa juu ya mabega yake. Wewe unaonaje jabali kwa juu ya mabega yako, utavumilia utembee nalo ama utafanya haraka ulishukishe? Si unafanya haraka ulishukishe? Ndio hivyo hivyo mu'min akifanya madhambi anafanya haraka kuomba msamaha, kwa sababu ile ni jabali liko juu ya mgongo wake, wafanya haraka alishukishe. Innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib, wanatubia kwa haraka.
Kwa hiyo wewe usikubali ulale wakati unajua umefanya madhambi, umekosea, na walala qarira ain, walala ukiwa uko na utulivu kabisa, kimbilie kumwomba Allah msamaha. Lakini munafik anaona makosa yake na madhambi yake ni sawasawa na inzi yapaa tu mbele ya macho yake, atafanya hivi tu aondoke, hana wasiwasi. Madhambi yangu madogo madogo tu, madhambi yangu atakuwa anasamehewa na udhu. Nikichukua udhu, unaambiwa kuchukua udhu unasamehewa madhambi. Kwa hiyo haya haina haja niombe msamaha, nitasamehewa tu na udhu. Omba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Ona uzito wa makosa yako kwa kugundua ukubwa wa yule uliyomkosea. Usilinganishe. Jambo ya pili, jambo la kwanza, watu wanaangalia kosa lao wala wamwangalii wanamkosea. Hii inawafanya watu wasitubie wala wasiombe msamaha. Jambo la pili inawafanya watu wasitubie wala wasiombe msamaha ni watu kupima makosa yao na makosa ya wale waliowazidi katika makosa. Afadhali mimi sijistiri lakini sizini. Afadhali mimi sijistiri lakini sizini, fulani yuwazini. Sasa wewe watumia kosa kubwa la yule kuzidi kuona udogo kosa lako ili usitubie. Afadhali mimi hata kama nalewa lakini swala tano siwachi. Afadhali mimi hata kama nafanya kitu fulani lakini kitu fulani sifanyi. Wewe unatakiwa uangalie yule aliyokuzidi kwa imani, usiangalie yule aliyokuzidi kwa madhambi. Ukimwangalia yule aliyokuzidi kwa imani utagundua una mapungufu kiasi gani. Lakini ukiangalia yule aliyokuzidi kwa madhambi utajiona wewe ndo malaika, yule ni shetani. Mnanifahamu? Kwa hiyo tusipime makosa yetu kulingana na wale waliotuzidi makosa. Tupime makosa yetu kulingana na wale waliotuzidi kwa mazuri, ndio tutajua uzito wa makosa yetu. Kwa hiyo jambo la pili linalofanya wengi wadumu katika madhambi bila kuomba msamaha ni pale wanapopima makosa yao kulingana na wale waliowazidi kwa makosa. Jambo la tatu inawafanya wengi wabakie katika madhambi ni kuweka deti na Mungu. Watu wanaweka deti na Mungu. Mnafahamu kuweka deti na Mungu? Yaani kusema mimi Ramadhani ikifika nitatubia, mimi nikizeeka nitatubia, mimi nikifikisha umri fulani nitatubia, wala wacha nile usichana wangu sasa hivi vizuri, nijivinjari vinjari, nikifikisha miaka 38 hapo 40 nitarudi nyuma niombe msamaha. Sasa wewe wajiwekea huu muda, kwani uko katika milki yako wewe ndio umemiliki, unajipangia. Hiyo muda uko kwa milki ya Allah tabaraka wa taala, hujui utafika, hujui haufiki. Kwa hiyo wewe sasa ndio tumia muda huu kurudi nyuma. Leo ndio uko nao, kesho hujui kama utaipata tena. Leo ndio uko na uzima, kesho hujui kama utakuwa na uzima. Igtanim khamsan qabla khamsin, faidika na matano kabla ya matano. Hayataka kabla mamatik, wa sihataka kabla maradhik, wa faraghaka kabla shughlik, wa ghinaka kabla fakrik, wa shababaka kabla haramik. Faidika na matano kabla matano. Uhai wako kabla ya kifo chako, uzima wako kabla ugonjwa wako, ujana wako kabla uzee wako, utajiri wako kabla ufukara wako, na muda wako faidika nao kabla ya kukosa tena huo muda. Faidika nao. Fakam min sigharin turja tula umrihi waqad udkhilat ajsamuhum dhulmata alqabri, wa kam min fata asbaha wa amsa dhahika wa akfanuhu tunsaju wa huwa la yadri, wa kam min arusin zayyinuha lizawjiha waqad qubidat arwahuhum laylata alqadri, wa kam min sahihin mata min ghairi illa, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, faman asha alfan aw alfain fala budda min yawmin yasiru ila alqabri. Ni watoto wangapi ambao kwamba ni wadogo sasa hivi washatiwa katika giza la kaburi? Na ni watoto wangapi wamezaliwa na kafani zao zinaandaliwa na wao hawajui? Ni wangapi ambao kwamba msikitini ambao umekubali kumwoa Fatima binti Muhammad, ukija badala umchukue mke wako pata kilio, bibi harusi amefariki. Au bibi harusi yamsikia mume wake kwa msikitini ameenda ozeshwa, ana furaha mume wake atakuja, yaletewa habari ya mume wake kashafariki. Kwa hiyo lazima wewe utumie muda wako sahihi ambao kwamba uko nao. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, wallahi ma nadimtu ala shay'in kanadmi min yawmin gharabat fihi shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali.
Sijawahi jutia kama kujuta siku ambao kwamba jua limezama. Sijazidisha matendo yangu mazuri hali ya kuwa umri wangu umefanyaje? Umepungua. Sasa wewe usijiwekee muda, maadamu ushagundua saa hizi umekosea, kimbilia utubie, kimbilia uombe msamaha. Swali rakaa mbili, tawadha vizuri, swali rakaa mbili za kumwomba Allah msamaha. Na kithirisha kuomba dua hii. Mtume anasema sayyidul istighfar, ni istighfar bora. Ukiomba dua hii usubuhi kabla kufika jioni, ukifariki waingia peponi. Na ukiomba jioni kabla kufika usubuhi, ukifariki waingia wapi? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Dua mzuri sana inahitajika kila mmoja aweze kuifahamu na kuijua, ili kila siku asubuhi na jioni tuwe tunakariri kumwomba Allah dua kama hii mzuri ya kuomba msamaha. Kwa hiyo usijiwekee muda na Allah kusema siku fulani nitatubia, siku fulani nitafanya hivi, siku fulani nitarekebika. Saa hizi mtu asema bwana, mimi kwa sababu kila wakati naomba msamaha narudia, naomba msamaha narudia. Kwa hiyo sasa wacha nisiombe msamaha, wacha nijipigilie vizuri, nifanye vizuri haya makosa niyafanye vizuri mpaka ile hamu ifanyeje? Iishe. Lakini shetani akumalizii hamu. Siku zote ukizoea dhambi, ukilizoea dhambi unapoteza utamu wa lile dhambi. Na ukipoteza utamu wa lile dhambi, shetani akupelekea ufanye dhambi kubwa zaidi ndio upate utamu zaidi. Tunaelewana? Yaani ikiwa mtu amezoea kuvuta sigara, utamu ule uvutaji sigara unapotea. Sasa asema sigara nishaizoea saa hii, wacha niende kwa bangi. Anavuta bangi, akishazoea sema bangi nishazoea, wacha niende kwa unga sasa. Sasa hivyo ndio shetani yakupeleka wewe hadi unaingilia dhambi kubwa. Lile dogo ukilifanya kwa wingi, wewe sema nafanya ili nimalize hamu ndo nitubie, lakini tutashukuzia umemaliza hamu, lakini umepanda daraja ya juu zaidi katika madhambi. Sasa ni pale unapogundua kwamba nishakosea mimi, usijiwekee muda, pale pale rudi kwa Allah na umuombe msamaha Allah tabaraka wa taala. Mwisho kabisa, jambo la nne linalowazuia watu wasitubie ni pale mtu anapoona ukubwa wa makosa yake na aone ukubwa wa rehma ya Mola wake. Kuna watu wanajua ndio tuko katika makosa, lakini wanajiuliza, mimi nimefanya kosa hili, nimefanya hili, nimefanya hili, mimi nishawahi kutoa kafara kijana wangu, mtoto wangu, nilipokuwa labda zama zangu zile nimebeba ukoba, mikoba ya uchawi. Sasa Mungu kweli waweza nisamee mimi? Mungu hawezi nisamee. Rehma ya Allah ni kubwa kushinda makosa yako. Wewe unachotakiwa ni urudi kwa Allah, unyenyekee kwa Allah. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rehma ya Allah iko karibu kwa wanaotenda mazuri. Kwa hiyo tenda mazuri, rudi kwa Allah, nyenyekea kwa Allah, biidhnillah utapata rehma ya Allah tabaraka wa taala. Angalieni Allah asema, kul ya ibadi alladhina, waambie waja wangu ambao kwamba, lau tungeambua hii aya tuikamilishe, tungesema waja wangu ambao kwamba wanaswali sana, waja wangu ambao kwamba wanafunga sana, waja wangu wanaofanya ibada nyingi sana, lakini kwa rehema yake bado wanasema waja wangu waliokuwa na madhambi mengi sana, waja wangu waliokuwa na madhambi mengi sana. Waambiwe nini? Adhabu inawangoja? Waambiwe moto unawangoja? La taknatu min rahmatillah. Waambie hao wenye madhambi mengi, kwanza ni waja wa Allah. Wa mtoto wako kukosea sana, waweza sema wewe si mtoto wangu kuanzia leo. Lakini hao wana madhambi mengi sana, Allah hakuwakana, amesema bado ni waja wake. Alafu pili ni waja wake wenye madhambi mengi, badala waseme kwamba wana adhabu kali na wangoja, bado Allah anasema musikate na tamaa na rehma ya Allah. Usikate tamaa. Kama vile nguo yako kila unapoivaa inachafuka, uchoki kuifua, na hivyo hivyo kila unapofanya madhambi usikose kutubia, kuomba msamaha. Nguo yako utaivaa tena itachafuka tena, haimaanishi kuomba msamaha ukosei tena, utakosea tu. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibn adam khata. Hii ni sighatul mubalagha, yani kila binadamu ni mwingi wa kukosea. Utakosea sasa hivi utaomba msamaha, haimaanishi kuomba msamaha baadaye ukosei tena. Baadaye lazima utakosea tena, na hapo unatakiwa tena ombe msamaha. Yani kila ukigundua umekosea, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha, usichoke.
Wala usione rehma ya Allah ni ndogo makosa yako ni makubwa. Rehma ya Allah ni kubwa, makosa yako ni ndogo. Namaliza na maneno ya Abu Nuwas. Abu Nuwas alitoa mashairi yake akasema, wallahi laqad azumat dhunubi minni kathratan walaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu in kana la yarjuka illa muhsinun fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu ma li ilayka wasilatun illa arraja wa jamilu afwika thumma inni muslimu. Na hapa Mungu, madhambi yangu ni makubwa na ni mengi, lakini nilipoyapima na rehema yako nipata rehema yako ndo ni kubwa zaidi na ni nyingi zaidi. Ikiwa ni mtu mwema peke yake yotarajia rehema yako, je, sisi waovu tutatarajia rehema ya nani mwingine zaidi ya rehema yako wewe Allah? Sina lengine litakalonikaribisha kwa rehema yako isipokuwa mimi nina dhana njema na wewe Mola wangu, na hali ya kuwa mimi pia ni Muislamu, nimejisalimisha kwako Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tumuombe msamaha Allah tabaraka wa taala, na siku zote wanasamehewa wale wanaotaka msamaha. Nimeongea sana, ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan wa ahsana ilaykum wa ja'ala Allahu fi mizani hasanatika yawm al-qiyamah.
Amin ya rabbal alamin.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.